Na serikali imezindua mpango wa kitaifa wa ugavi wa chakula katika kaunti ya Tana River kwa gharama ya zaidi ya shilingi milioni 100 ili kusaidia jamii ya Waislamu wakati huu wa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Katibu wa baraza la mawaziri Dr Idris Dokota aliongoza shughuli hiyo ya ugawaji chakula kwa mamia ya familia. Akihutubia wakazi, Dr Dokota pia alitoa wito wa amani wakati huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan na kuwahimiza waumini wa tabaka mbalimbali kugawana kichache walichonacho.
This program is running across all Muslim-dominated counties in this Republic of Kenya. And this program has costed the government more than 100 million just to stand with the Muslim community in this holy month of Ramadan. We are urging all citizens to help the president to unite the country, to help the president to actually have to include more Kenyans in his government, to have actually, so that we can have a solid nation, a nation that will grow to its best.